Mambo vipi? I hope mko poa. Mimi niko poa na nimewamisi sana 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 sana, my beautiful people. So it's your girl Momo aka You People and this is STORYTIME. Hey, jamani, nimewamisi. Tumekaa muda mrefu bila kupata stori za hapa na pale na mambo ni mengi sana yametokea. Watu wengi sana wamenitafuta, wanashare story zao na mimi and I wanted to come and bring them here for you guys to listen, lakini mambo yalikuwa yametokea hapa katikati, kwa hivyo sikuweza kuwasilisha. But then guess what? We're back again na leo tuna story moja pambe sana, story fulani hivi kali. I hope mtaenjoy. Unachotakiwa kufanya ni kukaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa STORYTIME. Utaenjoy na kuna kitu utajifunza. So, story ya leo ni mama alinitafuta akanipa story yake. Huyu mama anasema alikuwa na mume ambaye wameoana kwa muda mrefu, wana miaka 10 kwenye ndoa na wamebahatika kupata watoto wawili wa kike. Sasa kwenye ndoa yao bwana, kuna kipindi mwanamke alihamishwa kikazi, alihamishwa. Mwanamke anafanya kazi ya ukunga, midwife. Akahamishwa kikazi akaenda kukaa mkoa mwingine, mume wake akabaki kwenye huu mkoa ambao walikuwa wanaishi zamani. Kwa hivyo akawa ni wanandoa lakini wanaishi kwenye mikoa tofauti. Unaelewa? Huyu anaishi mkoa huu, huyu mwingine anaishi mkoa huu. Sasa siku moja huyu mama yupo hospitali akapokea binti amekuja kujifungua. Unajua kabisa ukimpokea mtu kama wewe ni midwife, ukimpokea mtu unaanza kumwandikisha pale jina lako, jina la wazazi, jina la baba wa mtoto atakayezaliwa, namba zake, details zake, unaelewa eh? So kwenye kumwandikisha yule binti akamuuliza jina la mwanaume ambaye ndo baba mtoto, si ndio? Akamwambia jina. Jina aliloambiwa ndo jina exactly kama la mume wake. Sijui unanielewa? Jina lile lile, yani matatu yote yanafanana na majina ya mume wake kama yalivyo. So huyu mama akamwambia, jina la mume wake, anamwambia sasa huyu binti, jina la mume wako limefanana kabisa na jina la mume wangu. Akamwambia, oh, okay, wakacheka pale. Anyways, yakaisha. Sasa ikarudi tena kwenye details nyingine, namba za simu za yule baba mtoto, mahali anapoishi, kazi anayofanya. Kwenye hizi details zote, kwenye namba ya simu kwanza akashangaa anatajiwa namba ya mume wake. Sijui unanielewa? Namba ile ile ya mume wake ndio huyu binti akaitaja pale kwenye namba ya simu. Anapoishi pale pale, sijui kazi ile ile. So huyu mama akaanza kupata mashaka sema, ina maana huyu binti amezaa na mume wangu, like huyu binti ana mimba ya mume wangu. Lakini hakutaka ku conclude na hakutaka kuonyesha reaction yoyote. Ali apply professionalism. Kama unavyojua ukiwa kazini inabidi uwe professional. So aka apply professionalism na akaendelea kumhudumia yule binti. Muda umeenda, binti akaruhusiwa, akaenda akapelekwa sehemu husika anayotakiwa kukaa and wakaendelea kupiga story. Sasa kwenye kupiga story huyu mama akaanza kumuuliza, maana alitengeneza urafiki na huyu binti. Akaanza kumuuliza, ehe, wewe mume wako mlikutana wapi? Akamwambia mume wangu mimi tulikutana, nilienda kumtembelea mama yangu mdogo, yupo mkoa fulani, ambapo huko ndo mume wake sasa anapoishi, mkoa huo ndo mume wake anapoishi. Akamwambia yupo mkoa fulani, nilienda kumtembelea nikakutana naye, mimi nilikuwa nimeenda kufanya field kwenye ofisi yao, ambao sasa ofisi anayosema ndo ofisi ya mume wake huyu mama anayofanyia kazi.
You get it?
Akamwambia nilienda kufanya pale field, tukakutana, tukapendana and then tukaanza kuishi. Akamwambia kwa sasa hivi mume wako yuko wapi? Mbona hayupo? Kwa sababu anatakiwa kuja kama baba wa mtoto ili kuweza kusaini kile cheti cha mtoto. Akasema baba yangu I mean mume wangu amesafiri.
I don't want peace.
Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo. Siku 5 kabla ya huyu binti kuja hapa hospitalini, mume wake huyu mama alikuwa naye, yani alikuwa amesafiri kuja kwenye huu mkoa ambao huyu mama yupo, naelewa? Alikuwa naye mume wake. Kwa hivyo huyu binti anaposema mume wangu amesafiri, ina maana zile siku 5 ambazo hakuwa na huyu binti ndo zile siku 5 ambazo alikuwa ameenda kwa mke wake halali. Unanielewa? Alafu baada ya hapo kama jana yake mwanaume aliondoka. Alienda wapi? Wote wawili hawafahamu, kwa sababu huyu mwanamke anajua mume wake alikuwa naye kwa siku 5 lakini amekwisha kuondoka. Alafu huyu binti anamwambia mume wake hayupo, amesafiri. Kwa hivyo mume wake yupo sehemu nyingine tena, sio kwa nani? Sio kwa mke wake wala sio kwa huyu binti. Sasa huyu binti akaendelea kumpa details na huyu mwanamke. Kwenye kupiga story huyu mwanamke akaamini kabisa kwamba, yani akagundua kabisa kwamba mwanaume anayeongelewa na huyu binti ni huyo huyo mume wake. Basi bwana, kutetemeka. Maana imagine wewe ndo mume wako amempa mimba binti mwingine na wewe binti anakuja kuzalia kwenye hospitali yako na wewe ndo midwife ambaye unatakiwa kumzalisha huyu binti. Imagine situation inapokuwa hapo. So huyu binti huyu mwanamke akanyongonyea kweli, lakini hakutaka kumuonyesha yule binti wala hakumwambia yule binti kitu chochote kwamba huyu mwanaume wako ndo mwanaume wangu, hakureveal chochote. Shift imeisha, akaondoka huyo binti hakujifungua siku hiyo, akaondoka akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani tu, first thing kufanya, Alichukua simu yake akampigia mwanaume wake. Akamwambia, unajua nini? Leo nilikuwa kazini, akaja binti. Jina lake ni fulani fulani. Amekuja kujifungua, ana mimba kubwa ndio, na anaweza kujifungua muda wowote. Amekuja, mimi ndo nilimpokea na mimi ndo nimemwandikisha kila kitu.
I don't want peace.
Lakini sasa nikupongeze tu kwa sababu ya huyo binti anaenda kujifungua mwanao, unaelewa eh? Kwa sababu mimba ile ni ya kwako na ninajua kwa sababu details zote alizotoa pale za baba mtoto, wewe ndo, yani zile details ni za kwako. Kwa hivyo hongera.
Hey!
Akishajifungua nitakwambia amejifungua mtoto aina gani. Kwa hivyo hongera, expect mtoto muda wowote ule.
Jesus!
Mwanaume wake akawa, yani unajua ile kama anakataa kataa, hapana, sijui nini, akamwambia huna hata haja ya kukataa mwenzangu. Mimi sina shida. Wewe umeshaamua kwenda kuzaa nje, umeshaamua kwenda kutengeneza mahusiano mengine nje. Mimi sina shida. Wewe endelea kuwa naye yule, lakini hapa nyumbani baba nisifanyeje?
Jesus is Lord.
Nisikuone. Niache mimi na watoto wangu tuendelee kuishi kwa amani. Siku nikishaona kwamba moyo wangu sasa umefunguka, uko tayari kukupokea tena kama mume wangu, nitafanyaje?
Continue.
Nitakurudia ama nitakwambia tutaendelea kama familia. Lakini kwa sasa concentrate na huyu mtoto anaenda kuzaliwa. Unaelewa?
Chai.
So baada ya hapo akamkatia simu, mwanaume akaanza kumpigia pigia, unajua ile ili kuweza kuomba msamaha ama ku plead na kile alichokifanya, unaelewa eh?
Hey!
And then kesho yake mwanamke akaenda kazini. Amefika kazini, huyu binti alikuwa bado hajajifungua. Amefika kazini kwake, akamkuta huyu binti, wakaendelea kuongea nini nini nini. Muda wa kujifungua huyu binti ukafika, yes, akaenda sasa kwenye hichi chumba cha kujifungulia sasa, labor, right? Amejifungua, lakini huyu mwanamke alikuwa anatakiwa yeye kumzalisha, lakini hakuwa na nguvu ile ya kumzalisha kwa sababu yani alikuwa na maumivu sana. Kwa hivyo mwanamke nesi mwenzie ndo akamsaidia kumzalisha huyu mwanamke, lakini yeye sasa ndo aliyempima yule mtoto uzito, aliyemkagua jinsia, sijui nini, yani yeye ndo alimpokea wa kwanza yule mtoto. Unaelewa? Baada ya yote hayo kufanyika, akaamua muda sasa huyu dada anatakiwa kuruhusiwa kurudi nyumbani. Akamuita yule dada na familia yake. Huyu dada kwa bahati nzuri alijifungua mtoto wa kiume. Na kumbuka huyu mama alikuwa na watoto wa kike wawili, hakuwa na mtoto wa kiume. Kwa hivyo kwa mume wake huyu ni mtoto wa kiume wa kwanza, unaelewa? Ndo kama heir wa familia, unaelewa? So muda wa huyu mwanamke anatakiwa kuwa discharged, akamuita yeye na familia yake, wale walikuwa wamemsindikiza na wale ambao walikuja kumuona baada ya kujifungua, akawaita pale, akawakalisha pale, akasema jamani, mimi kuna kitu nataka niwaambie. Mimi ndio ni mkunga ambaye nilimpokea huyu binti alipokuja kujifungua, na mimi na huyu binti tunaelewana sana, tuna mahusiano mazuri, nini nini, lakini kuna siri ambayo nataka niwaambie ili hata huko baadaye sije kuleta shida. Hata huyu mtoto akija akapata shida, mjue kabisa mimi sihusiki. Kwanza akamwambia mtoto wenu huyu hapa amejifungua salama, amejifungua mtoto wa kiume, mtoto wa kiume huyu hapa yuko sawa kabisa. Hana yani hajafanywa yani kitu chochote kile kibaya. Amejifungua kwa amani, amejifungua kwa usalama, na mtoto mpaka sasa hivi yuko salama, anapumua, yuko sawa kila kitu. Huyu hapa. Nimewakabidhi huyu mtoto kwa sababu, yani akiwa salama, kwa sababu nataka nijitoe kwenye lawama ya baadaye. Wakaanza kumuuliza sasa lawama gani tena ya baadaye, yani mbona it's something normal ulichokifanya ni kazi yako. Akasema mimi huyu mtoto mnayemuona hapa, mwanaume aliyezaa na huyu binti ni mume wangu halali, tumeoana kabisa ndoa ya kanisani, mume wangu halali, naelewa. Lakini huyu mtoto, huyu binti najua hafahamu, kwa sababu yule mwanaume obviously hakumwambia huyu binti kwamba ana mwanamke, na ndio maana huyu binti alikuwa hafahamu kama huyu mwanaume ana mwanamke. Kama angefahamu obviously maybe angetafuta, angefanya utafiti kujua mwanamke wa huyu mwanaume ni nani, na labda hata asingekuja kujifungulia pale ama asingekubali yule amhudumie, unaelewa. Lakini kwa kuwa alikuwa hafahamu chochote, ndio maana alikuwa free kuongea na huyu mwanamke, kumpa details za mwanaume, unaelewa. So akasema mimi najua kabisa huyu binti sio kosa lake, hafahamu chochote, hafahamu kwamba huyu mwanaume alikuwa na mke, unaelewa, na ndio maana amekaa na huyu mwanaume mpaka amemzalia. Lakini mimi hapa ndio nakuja kuwaambia sasa, huyu mwanaume aliyekuzalisha ni mume wangu mimi, na wala usiwe na shida, kwa sababu mimi nimeshamwambia tayari akae na mtoto, mlee mtoto kwa amani mpaka mtoto atakapokuwa, unaelewa. Lakini sasa nilichokuwa nataka kuondoa ni lawama, baadaye msije mtoto akapata shida huko ama akapata maybe maradhi, mkasema yule mama kwa sababu mtoto alikuwa ni kwa sababu nimezaa na mume wake, kwa hiyo akaamua kumfanyia hivi mtoto wangu. Hapana, mimi nimemzalisha huyu binti kama mwanamke mjamzito yoyote yule, sijaweka iana wala nini. Kwa hivyo akawakabidhi mtoto wao, familia ya huyu binti ikawa imeshangaa, yani unajua ile imepigwa na butwaa, he, nini tena hiki jamani, kumbe mme wa mtu tena mme wa huyu. Lakini wakamshukuru sana kwa sababu hajamfanyia mtoto wa watu chochote kile.
Mwanamke alivyorudi nyumbani akampigia mume wake tena, akamwambia, jamani, hongera, umepata mtoto wa kiume, angalau na wewe umepata hewa wa familia, kwa sababu hukuwa na mtoto wa kiume. Na maybe hicho ndio kilichokufanya wewe utoke nje uende kufanyaje kutafuta mwanamke mwingine ili uweze kuzaa naye mtoto wa kiume. Lakini hongera, mtoto wa kiume umempata kama ndio ulichokuwa unatafuta. Lakini ndio hivyo tena, mimi familia yangu jamani, naomba utuache kwa muda, kwa sababu huyu mwanamke anakwambia kipindi cha nyuma sasa, kabla hajamfahamu huyu binti ama kabla hili tukio halijatokea, kipindi cha nyuma alikuwa anapitia masimango mengi sana kutoka kwa mume wake na familia ya mume wake, na kuna kipindi hata alikuwa anapigwa na mume wake, unaelewa? Reason kuwa mume wake anahitaji mtoto wa kiume, unaelewa? Na kwa nini mume wake alikuwa anahitaji mtoto wa kiume sana ilikuwa haijulikani sababu halisi, lakini mume wake alikuwa anamsimanga sana, wewe mwanamke unanizalia watoto wa kike tu, mimi nataka mtoto wa kiume, nataka mtoto wa kiume. Kwa hivyo familia yake pia ilikuwa inamsimanga sana huyu mwanamke, mwanamke mwenyewe anazaa watoto wa kike tu, hana mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ni power, mtoto wa kiume ni sijui nini nini. Kwa hiyo kama ni belief imejengeka katika vichwa vyao kwamba unapozaa mtoto wa kike tu unakuwa kama vile, yani kwenye ile familia kama vile hauna maana sana, mpaka utakapozaa mtoto wa kiume ndo value yako inazidi kuongezeka. Hivi tunavyoongea, yule mwanamke amepewa talaka na mume wake. Yaani yeye ndo alikosewa na yeye ndo amepewa talaka. Amepewa talaka na mume wake kwa sababu gani? Yeye hana mtoto wa kike. Mwanaume wake baada ya kugundua kwamba yule mtoto ni wa kiume, akaacha kabisa kumtafuta mwanamke wake, akaacha kabisa kujali kwamba huyu mwanamke nimemkosea ama nimemcheat sijui nini, akaachana naye kabisa, yani sijui unielewa. Akahamia kwa yule binti na akaanza kumlea yule mtoto wake na yule binti, unaelewa. So huyu mwanamke mwingine ni kama vile ameacha, hajapewa talaka halali kabisa ile ya kwamba kanisani, kwa sababu unajua ndoa za Wakatoliki mara nyingi sio rahisi tu kuvunjika hivi, kuna process nyingi sana. Kwa hivyo ile talaka halisi ya kwamba wameachana kabisa, kanisa linatambua, hapana. Lakini mpaka hivi tunavyoongea hawako pamoja, kila mtu ana maisha yake. Kwa sababu gani? Yule mwanamke hakuzaa, alizaa watoto wa kike tu. Huyu mwanaume amepata mtoto wa kiume nje ya ndoa, na huyu mwanamke aliyezaa mtoto wa kiume ndo amekuwa prioritized. Kingine, watoto wake wale wa kike ni kama vile ameachana nao kabisa, yani amewaabandon kabisa, hataki kujua chochote kuhusiana na wao wala nini. Amemwachia mwanamke wake atawalea, yeye ana concentrate na huyu wa kiume. Hii inatuonyesha nini? Kuna watu bado vichwani kwao wanadhana ya kwamba watoto wa kike hawawezi kufanya chochote, watoto wa kiume ndo kila kitu. Funzo kwenye hii story ni kwamba tuachane na hizi dhana ambazo sio sahihi, tuachane na hizi imani potofu ya kwamba mtoto wa kike hawezi kufanya chochote, mtoto wa kike hawezi kufika sehemu, sijui mwanamke anapozaa watoto wa kike tu huyo anakuwa hana thamani, akitokea mwanamke akazaa mtoto wa kiume hata kama ni mmoja yule anathaminika zaidi, unaelewa? Watoto wa kike hata kama wakiwa wakubwa, akiwepo mtoto wa kiume mmoja hata kama ni mdogo kwao, wale inabidi wamuheshimu yule mdogo, unaelewa? Maanake zipo dhana tofauti tofauti. Kuna watu wanadhani kwamba mtoto wa kiume hata kama ndo mtoto wa mwisho nyumbani, kama wenyewe anaowafuata wenyewe wote ni wa kike, inabidi wale wamsalimie huyu. Zipo mila za hivyo, zipo desturi za hivyo, naelewa. Sipingani na mila na desturi ya mtu yoyote yule ama ya watu wowote wale, lakini ninachosema ni kwamba wanawake na watoto wa kike pia wana haki sawa kama watoto wa kiume. Wao pia wanaweza kuwa muhimu na ni muhimu katika jamii yetu. Kwa hivyo mtu anapozaa watoto wa kike haimaanishi kwamba yeye labda sio wa muhimu ama anazalisha watoto ambao hawana umuhimu wowote ule. Wote tuna umuhimu, wote tunafaa, na jamani, watu muendelee kutulia na watu wenu jamani. Ni nini? Ni nini lakini? Anyways guys, that's it for today. Nawapenda sana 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 sana. Asanteni kwa kuwa hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ndo story yetu ya leo. Nawapenda sana na endeleeni kufuatilia Storytime with you people. And kama unahitaji na wewe pia kushare story yako na mimi, namba ya simu ndo hiyo hapo inayopita hapo chini. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuandika story yako. Tafadhali andika, usitume audio. Andika story yako na tuma WhatsApp kupitia hiyo namba inayopita hapo chini. Nawapenda sana and let's meet next time. Endelea kufuatilia Crown Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuwa notified pale tunapokuwa tukipost post yoyote ile hapa Crown Media. Bye!